God. Ningependa nikaweze kuzungumzia wokovu. Wokovu ni nini? Nitasoma katika kitabu cha Warumi pale Warumi 10:9 hadi 10. Biblia inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Ya kwamba wale ambao tumekuwa tukisema ya kwamba wokovu ni nini. Mwingine anasema ya kwamba ningetamani kuokoka, lakini yale mambo ambayo nimefanya ni chukizo mbele za Mungu. Wengine wanajihukumu, mwingine unashindwa utaanzia wapi. Nimekuambia kwamba, nataka kuambia kwamba imefika wakati wa wewe kuokoka. Na kuokoka sio ngumu, ni ya kwamba kumkiri Yesu Kristo. Ya kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, wewe mwenyewe na nafsi yako bila kushurutishwa, ya kwamba unamkiri ya kwamba ni Bwana, na ya kwamba na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hivyo hapo ni kukiri na kuamini ya kwamba unaamini ya kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni mwana wa Mungu. Na cha pili ni kufanya nini? Kuamini ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu. Na 10 inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hivyo wakati ambapo unaamini kutoka kwa moyo wako unapata haki, na ya kwamba wakati ambapo unakiri na kinywa chako unapokea wokovu. Kwa hivyo mtu wa Mungu, haijalishi ni mambo yapi ambayo umekuwa ukifanya. Mwingine anasema oh, nimekuwa msharati, nimekuwa mwizi. Hapana, Mungu bado anakupenda. Na kila ambacho inafaa ufanye kutoka kwa nafsi yako ni kumkiri Yesu Kristo, na ya kwamba kuamini ya kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Hapo utafanya nini? Utaokoka. Because kwa kinywa tunakiri, alafu kwa moyo tunaamini. So tafadhali, tafadhali, haijalishi umetenda nini, haijalishi ni mambo yapi ambayo umekuwa ukitenda. Maybe umekuwa mwizi, umekuwa jambazi, maybe naongea na mtu ambaye ni msharati. But maandiko imesema ya kwamba the moment unakiri na unaamini ya kwamba Yesu Kristo, ya kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, wewe umekwisha kuokoka. Kwa hivyo tafadhali usiharibu muda, because muda umeyoyoma. You never know what will come tomorrow. So tafadhali, imefika wakati wewe ambao unanitazama na haujaokoka, ya kwamba fanya jambo la kufanya nini? Kumkiri Yesu Kristo na kuamini ya kwamba Mungu alimfanya nini? Alimfufua kutoka kwa wafu, na hapo utakuwa umefanya nini? Umeokoka. Asanteni sana. Shalom.